Oktoba 18 mwaka 2007, ulimwengu wa muziki ulipoteza moja kati ya sauti tamu za reggae zilizojitokeza kutoka kusini mwa Afrika. Lucky Dube, mwanamuziki na mtunzi maarufu wa reggae, aliuawa kinyama katika tukio la kushangaza karibu na nyumbani kwake huko Johannesburg. Kifo chake kilishtua ulimwengu na kuiacha tasnia ya muziki ikimkumbuka kama mmoja kati ya wasanii wakubwa wa reggae wa kizazi chake. Lucky Dube alizaliwa mnamo Agasti 3 mwaka 1964 huko Ermelo, Afrika Kusini, na alikuwa katika mazingira ya umaskini, na alikuwa na kipaji cha muziki tangu akiwa kijana, na alianza kushiriki katika kwaya ya kanisa lao, lakini muda ulivyozidi kwenda aligeukia mziki wa reggae na alionekana kuwa na ujumbe wa kijamii na wa kisiasa kupitia nyimbo zake. Alipata umaarufu mkubwa kwa kibao chake cha Slave ambacho kilimfanya aonekane kama sauti mpya ya Afrika Kusini katika ulimwengu wa reggae. Nyimbo zake zilikuwa na ujumbe wa amani, upendo na haki za kibinadamu. Kupitia albamu zake kama vile Rastas Never Die na Victims, alijenga jina lake kimataifa na kusafiri ulimwenguni kote akitumbuiza na kutoa ujumbe wa matumaini. Siku ya kifo chake, Lucky Dube alishambuliwa na watu waliokuwa wamejaribu kumwibia gari lake. Shambulio hilo lilifanyika karibu na nyumbani kwake. Ingawa juhudi za haraka zilifanywa kumpeleka hospitali, Lucky Dube alifariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata. Baada ya uchunguzi wa kina, watuhumiwa watatu walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Walipatikana na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Hukumu hii ilileta faraja kidogo kwa familia yake na mashabiki wake, lakini kifo cha Lucky Dube kilisalia kuwa pigo kubwa kwa muziki wa reggae. Lucky Dube aliacha urithi mkubwa kwenye ulimwengu wa muziki. Nyimbo zake zenye ujumbe wa kijamii na sauti yake tamu zitaendelea kuwa kumbukumbu ya kudumu katika historia ya reggae. Alitumia muziki kama njia ya kuleta mabadiliko na kuhamasisha watu kuhusu masuala ya haki na amani. Kifo cha Lucky Dube kilionyesha jinsi ghasia na uharibifu unavyoweza kuathiri maisha ya wasanii na jamii kwa ujumla. Lakini wakati huo huo ni fursa ya kutukumbusha thamani ya kazi yake na ujumbe wake wa upendo na umoja. Huu ndo mwisho wa makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane wakati mwingine. Chao.
Vision TV, watch and learn.